Mtazamaji wa Riyadh TV, umesikiliza sehemu ya kwanza ya historia ya namna ambavyo hizi platforms zinazoaliza watu huwa zinapatikana, mfano wa Kalynda ambao imekuwa ni maarufu sana. Lakini tutaangazia pia sehemu ya pili ya historia hiyo ama sababu ya kupatikana kwake na namna ambavyo wewe umekuwa ukiibiwa. Bado tutaendelea kumsikiliza mwalimu ama mtaalamu wa masuala hayo kutoka Crypto Island Pro kufahamu zaidi namna ambavyo platforms zinatengenezwa. Bado uko nami Asha Ahmed Omar kutoka Riyadh TV. Sasa hizi platform kama ambavyo historia umeitoa, kulikuwa kuna hichi wanauza bidhaa na vitu kama hivyo, lakini huwa wanazitengenezaje mpaka inafikia hatua mimi nashawishika kuona kwamba hichi ambacho nafahamishwa kina uhalisia na naweza kweli kutengeneza maisha yangu kupitia hapa?
Ya, ni swala zuri sana ndugu mtangazaji. Ni swala zuri sana umeuliza. Platform hizi huwa wao wanazitengeneza kwa kuangalia akili za watu au tunaita ujinga wa watu, kwa sababu popote pale teknolojia inapobadilika ama tunapoingia katika mapinduzi mengine ya kiteknolojia, mara nyingi watu huwa wanakuwa hawaelewi hii mifumo inakuwaje kuwaje. Sasa watu wanachokiangalia wao ni kwamba mifumo kweli ipo, e-commerce kweli zipo, na biashara za mtandao kweli zipo, na watu wengi wananufaika kupitia e-commerce platform, na watu wengi kweli wananufaika kupitia biashara za mtandao. Sasa hawa wanachokiangalia wao ni kwamba namna ya uhaba wa elimu wa watu waliokuwa nao ndo wana apply pale pale. Okay, kwa mfano let's say kwenye issue ya investment, zimekuja issue sasa hivi kuna mambo ya blockchain, kama sisi hapa ndo tunadili nayo, na ni moja kati ya taaluma ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kuna mambo mengi sana kina artificial intelligence, kuna mambo ya trading, kuna mambo ya metaverse. Sasa haya mambo ya cryptocurrency au mambo ya blockchain technology watu wengi hawajui namna gani jinsi inavyofanya kazi. Sasa watu wanatumia kwenye hizo hizo mambo ya smart contract, wanatumia katika terminology hizo hizo kwa sababu watu hawazielewi kiundani. Wanatengeneza platform alafu wanawadanganya watu kwamba hii ni platform ambayo inadili na mambo ya e-commerce, ukiplus ndani yake kuna mambo ya cryptocurrency, ndani yake kuna mambo ya blockchain technology, kuna mambo ya smart contract. Kwa hiyo watu wakidanga, kwa sababu hawajui hizo terminology zinakuwa zinafanya kazi vipi na kuweza kujua hizo open source code unaangalia vipi, watu hawajui. Kwa hiyo mtu anaona nikiweka let's say nikiweka 100,000 au nikiweka 20,000 kila siku napata 800. Kwa anaona kwake ni better, wala hataki kujua kwamba ilikuwaje kuwaje au umefanya ifanyaje. Anajua tu kwamba e-commerce kweli zipo, watu wanafanya biashara kwenye mitandao, na mimi ngoja ni apply hapa niweke pesa yangu, kila siku nitakuwa na uwezo wa kutengeza kiasi hiki. Kwa hiyo wanatumia ujinga wa watu kutokuelewa jambo fulani, wao wanaingiza mambo yao pale ili kutimiza azma zao.
Sasa huwa wanaoibia katika staili gani? Kama ambavyo umesema wao wanaingia kwa sababu hawafahamu, mtu anajua tu mimi napata 800 na kila siku, kwa hiyo mtu anaona mteremko tu, muda mnapata 800 bila kujua 800 hiyo unaipataje, unauza nini? Kwa sababu hata baadhi ya watu ambao walikuwa katika hizo platform kuuliza nauzaje, naona nini, nifahamishe basi na mimi nifahamu, lakini pia huwa hana maelezo ya kutosha. Sasa wao huwa wanaibia katika staili gani kuona kwamba wewe unapata hiyo 800 kila siku, yeye huwa anaitoa wapi?
Hawa wao wanachokifanya, kwa sababu hizi kikawaida huwa tunaziita Ponzi scheme. Na Ponzi scheme ilianzishwa muda mrefu tokea miaka hiyo na jamaa mmoja mwanzoni kabisa alileta jamaa mmoja anaitwa Charles Ponzi. Maana yake ni kwamba anajaribu kumdanganya mtu mmoja kwanza, ndo uchawi unaanzia hapo au utapeli unaanzia hapo. Kuna kikundi fulani cha watu kinakuwa kinashawishiwa, na watu hawa wanaonekana labda kwa namna moja ama nyingine wana ushawishi kwenye jamii. Kwa hiyo wale wanaitwa sehemu, alafu wanapewa ile system jinsi ilivyo, wanaambiwa hapa ukiweka hivi unapata hivi, ukiweka hivi unapata hivi, na wale wenyewe wana test ile mitambo, wanasema ngoja niweke 20,000 leo niangalie kesho nitapata. Kwa hiyo anapoweka 20,000 kesho kapata shilingi 800, anasema oh, kweli nimepata kweli. Okay? Alafu siku ya pili yake anasema ngoja niongeze pesa ili nipate zaidi. Kwa hiyo anakuwa na nguvu ya kwenda kumshawishi mwenziwe, na mwenziwe akaenda kumshawishi na unaona jana nimeweka hivi na leo nimepata hiki. Tokea nimeanza mpaka leo nishatengeza labda 500,000 au milioni, ushahidi huu hapa. Kwa hiyo ile inakuwa ina nguvu sana ya kushawishi wengine, lakini mwanzoni kabisa huwa wanachukua jopo la vijana wawili watatu, wanaanza na hawa kwanza, alafu hawa ndo watawaita wengine, ndo wana mfumo wa kuzaliana katika mfumo wa namna hiyo. Yeah.
Zile pesa ambazo zinapatikana ama wanazopewa wao kama faida, maanake ni pesa ambazo zinatoka kwa mtu ambaye ameingizwa pale, au inakuwaje?
Ndio mfumo ambao unavyofanyika. Ndio mfumo ambao unaofanyika kwa sababu huyu Charles Ponzi miaka hiyo alichokuwa anakifanya yeye, kwa mfano wewe ndugu mtangazaji umeleta pesa kwangu mimi. Okay, labda umeleta, mimi nakupromise nakwambia ukiweka 100,000 ndani ya wiki utapata labda 3% ya 100,000 au utapata 10% ya 100,000, utapata 10,000. Okay, sasa mimi ninachokifanya nina pesa yangu kwingine huku. Okay, kwa hiyo ukileta ile 100,000, ukileta kwangu mimi, alafu mimi nakuingizia na ile, baada ya siku kadhaa nakupa asilimia yako 10 kutoka katika mfuko wangu mimi. Ile inakuwa kama ni wanaita kama ni brainwash au kama mind trigger. Wanajaribu kukutrick akili yako kuweza kujua kwamba umepata kitu. Okay, sasa wanachokwambia wewe ni kwamba leta watu wengine. Ukileta watu wengine kwa sababu unaona umepata na unaambiwa ukileta watu wengine utapata zaidi. Sasa mfumo wa kuleta mtu mwingine, maana yake ile pesa anayotoa mtu mwingine inakatwa pande, unapata wewe. Alafu na muda wako wewe kama umewekeza, muda wako ukishafika labda baada ya miezi mitatu, kwa mfano kama labda wanachokifanya hawa walichokuwa nakifanya let's say haya makampuni ambayo serikali wamejaribu kudili nao kama Masterlife. Okay, kwa hiyo after 3 months later maana yake unapata asilimia yako 30. Maana yake asilimia ile 30 inatoka katika mfuko wa mtu. Na yule mtu kama akaweka pesa leo, baada ya miezi mitatu baadaye anatakiwa apate pesa yake. Kwa hiyo pesa yake naye hawezi kuipata kama hakuna mwingine mtu ambaye ameweka pesa. Kwa hiyo inakuwa inaenda katika mfumo wa namna hiyo. Mwisho wa siku wana system hizi zote huwa hazina mwisho mwema, kwa sababu haikuanza leo hapa, ni system ambayo zimeanza zamani na zimekuwa na matokeo sio mazuri.
Wanaamini kwamba kinachofanyika ni kitu sahihi kwa sababu kampuni hizi ama platform zikija huwa zinaonekana kama zimesajiliwa rasmi kabisa. Kwa hiyo kinachofanyika kinaonekana kama ni sahihi, lakini hata serikali nadhani huwa inasikia kwamba kuna kitu hichi ambacho kinaendelea. Unaweza kutusaidia hapa kufahamu inakuwaje kuwaje? Maanake mpaka hawa wanaonekana wamejisajili, lakini serikali inasikia na hakuna hatua ambazo inachukua licha ya haya matukio kuonekana yanawaliza watu kwa muda mrefu.
Labda niseme tu kwa sababu siku zote mapinduzi ya kiteknolojia yanapokuja mara nyingi huwa yanakuja katika mfumo wa kuto kujiandaa. Na serikali hizi, sio serikali ya Tanzania tu, hata serikali zozote pale nchini popote inapokuja mapinduzi, kwa mfano kama ilipokuja swala la internet duniani, ilipokuja internet watu wakawa wanatumia ile internet katika namna ambavyo wanavyotaka wao. Okay, kwa kila mtu anatumia anavyotaka yeye. Mwisho wa siku serikali baada ya kuona kuna udhaifu fulani ndo akaanza kuleta sheria za kimitandao. Okay, lakini teknolojia huwa inakuja halafu sheria inakuwa inaangalia wapi pana udhaifu kutokana na teknolojia fulani, ndo wao huwa wanaweka sheria zao. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali na ni wanasihi wanajamii ni kwamba serikali wajitahidi wao wakae. Kuna wakati mwingine tunasikia kwamba wanafanya mazungumzo juu ya ujio wa teknolojia mpya za namna hizi, mambo ya e-commerce, mambo ya blockchain, mambo ya trading, mambo ya arbitrage. Tunasikia kwamba wanakaa wanatafuta namna ya kuweza kufanya mambo yaende sawa na watu wote waelewe mifumo iko wapi. Sasa hawa wanapokuja wao makampuni kama haya katika nia ya kutapeli watu, serikali inakuwa haitambui yupi ni sahihi na yupi sio sahihi, kwa sababu most of them wanapokuja wanakuwa wanaenda katika mamlaka husika, na wao wanachoangalia kwamba mtu amekuja mpaka kujisajili kwetu sisi, manake sio mtu mbaya. Okay, kwa hiyo kuna wakati mwingine huwa wanatoa document bila kufanya uchunguzi wa zile biashara ambazo yule mtu husika ambaye anataka kuzianzisha kufanya. Okay, kwa hiyo ni shauri serikali kwa namna nyingine kwamba zikija issue kama hizi za mambo ya uwekezaji au mtu anadili na vitu fulani fulani, wasiwe rahisi sana kuweza kutoa usajili. Wasiwe rahisi katika namna ya kutoa usajili, wakae wazichunguze, au kama wanafanya hivyo basi itakuwa ni jambo jema, lakini hapa ni pazito. Yeah. Wajitahidi wachunguze.
Vipi tunaweza tukaepukana na hizi platform sasa? Mimi nikafahamu kwamba hichi kilichoingia sio sahihi, kwa sababu kila mtu anaingia kwa staili yake. Kalinda ataingia kwa staili hii, watu wamelia, lakini chengine kikija bado tunaendelea kushawishiana, maana na imani sasa vikija platform nyingine watu wataingia. Lakini vipi naweza kufahamu kwamba hichi kilichokuja sio sahihi? Naweza kujinusuru vipi na wimbi hili la mitandao ambayo imekuwa ikiingia?
Sasa hapo ni sehemu ambapo kwenye kitandawili kikubwa sana kwamba mtu hajui which is which.
Ipi iko sahihi na ipi haiko sahihi. Na ndio maana watu kwa dini kubwa huwa wanaingia na mwisho wa siku kuishia kulia. Na unasikia wengine wanasema mimi sitaki tena kudili na vitu kama hivyo, lakini vitu sahihi vipo. Sasa watu wao wanachokipenda mara nyingi ni kupata urahisi, urahisi wa mambo. Lakini tu mimi ni wanasihi kwamba swala la e-commerce lipo, na swala la mambo ya blockchain yapo, mambo ya kuinvest au kuwekeza katika mitandaoni, katika hii mifumo ya blockchain ni kweli ipo. Sasa wao wanachotakiwa kufanya ni kutafuta elimu kwanza, kwamba mimi ninapotaka kuwekeza sehemu fulani, chanzo chake cha mapato kinatoka wapi na kwa nini mimi nilipwe? Kama wanafanya biashara fulani, let's say wanafanya mining au wanafanya farming, kivipi hizi project mimi zitaweza kunifanya kupata ile asilimia yangu ama kama gawio langu au faida yangu itatoka wapi? Na hii kampuni ama hii system ambayo inayonipa mimi faida, system yenyewe inapata nini? Okay, kwa hiyo kuna masuala ya kujiuliza, unatakiwa mtu ukae, usome, ujifunze. Na kama sisi hapa tunachokifanya katika taasisi yetu ni kutoa taaluma. Sisi mtu hainvest kwetu sisi, hafanyi chochote, bali sisi tunachokifanya ni kutoa taaluma kwamba kuna mifumo 1 2 3, riski zipo. Sisemi kama labda ukifanya hizo biashara maana yake hautopata hasara. Kila biashara kuna hasara zake, lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kujua kwamba nikipata hasara napata hasara namna gani? Na inakuwaje mpaka napata hasara? Inakuwaje mpaka napata faida? Nawezaje mimi kuweza kutengeneza fedha kwa kutumia simu yangu tu ya mkononi? Okay, kwa hiyo ziko fursa nyingi sana ambazo ziko kwenye mitandao, kwenye blockchain yenyewe, na unaweza pia ukafanya biashara hizo wewe mwenyewe, ukaingia partnership na ubia na makampuni mbalimbali. Okay, lakini mpaka upitie zile instruction zake, usome vizuri, uzielewe na ukubali kuwekeza fedha yako. Kwa hiyo tusichukuzane tu kama upepo tukasema tunaweka pesa sehemu fulani kwa ajili ya kupata kitu fulani kwa faida haraka. Hakuna kitu kama hicho.
Tukushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa wakati na taaluma ambayo umeweza kuitoa, nikiamini kabisa kwamba kijana ama mwananchi wetu wa Zanzibar ataweza kufaidika na hilo, lakini pia kuweza kufahamu sasa namna ambavyo yeye alikuwa anaibiwa, lakini vipi ataweza kujiepusha na platform hizi ambazo zinakuja na zinawaliza watu kwa kiasi kikubwa sana. Tukushukuru pia mtazamaji wa Riyadh TV Online. Leo tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo hizi platforms zinazokuja, mfano wa Kalynda kwa sababu ndo maarufu, ambapo zinaweza kukuliza lakini pia kukuacha na umaskini hapo ulipo. Tukushukuru sana kwa kutuchagua. Mimi ni Asha Ahmed Omar, kutakie siku njema.